Katika taarifa hiyo imefafanua wagonjwa hao kuwa wa kwanza ni mwanamume Mtanzania mwenye umri wa miaka 37 mkazi wa Fuoni. Wa pili ni mwanamume Mtanzania mwenye umri wa miaka 45 mkazi wa Pangawe. Wa tatu ni mwanamume Mtanzania mwenye umri wa miaka 63 mkazi wa Kijichi ambaye amefariki nyumbani kwake tarehe 11 Aprili mwaka huu na kuzikwa siku hiyo hiyo. Wa nne ni mwanamume mwenye umri wa miaka 60 mkazi wa Kwamchina. Wa tano ni mwanamke Mtanzania mwenye umri wa miaka 48 mkazi wa Migombani, na wa sita ni mwanamume raia wa Egypt nchini Misri mwenye umri wa miaka 33 ameingia nchini tarehe 15 Machi ya mwaka 2020 akitokea Egypt kupitia Dubai kwa shirika la ndege la Fly Dubai. Aidha, taarifa hiyo imesema kuwa wagonjwa wote ambao ni Watanzania hawana historia ya kusafiri nje ya nchi kwa siku za hivi karibuni. Wagonjwa wote wamelazwa katika kituo maalum kwa ajili ya kuendelea na matibabu. Aidha, taarifa hiyo imefafanua kuwa jumla ya watu wanaofuatiliwa ni 134 huku waliofikisha siku 14 bila kuonekana na dalili ya ugonjwa huo kufikia 279, wengine 247 akiwa katika kizuizi maalum na jumla ya waliotoka kizuizini ni 268. Aidha, serikali kupitia Wizara ya Afya inaendelea kusisitiza wananchi kuchukua tahadhari zote za kujikinga na ugonjwa huo zinazotolewa mara kwa mara, ikiwemo unawaji wa mikono kwa maji ya kutiririka na sabuni, kuepuka misongamano, kuahirisha safari za nje na ndani zisizokuwa za lazima. Nikiripoti kutoka Zanzibar, Omar Abdallah, EATV, saa 1.